Mgeni rasmi, tuna kawaida kuwa ifikapo mwezi mtukufu wa Ramadhani tunakuwa na mashindano ya tahfidhi al-Qur'an. Kwa hiyo tunakuomba uwe mgeni wetu rasmi katika mashindano yetu yatakayofanyika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kundi la pili.
Nimetumwa kuwakilisha wanafunzi wenzangu wa form 6. Inshallah tunategemea kama ulivyoambiwa Ramadhani tutakuwa na tahfidhul Qurani Ramadhani hiyo hiyo inshallah. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima yako tunakuomba ujumuike nasi katika iftari ya pamoja.
Mwaka jana uliweka ahadi ya kuwa utajumuika nasi katika shughuli zitakazofanyika katika skuli ya Dr. Salmin. Hivyo basi tunakuomba ujumuike nasi katika graduation itakayofanyika mwezi wa 6.
Nataka niwaambie tu jambo moja, kama kuna jambo ambalo nalipenda mimi na katika jambo ambalo katika programu zangu nikiwa nazipanga katika mwaka, basi Dr. Salmini nikisema mambo ya elimu, Dr. Salmini inakuwa juu. Kwa hiyo Dr. Salmini mwalimu pamoja na wanafunzi wetu, lakini na mwenyekiti wa kamati. Yaani kuhusu mimi leo mmeniita, lakini kuna siku nitakuwa hamniti, mtaniona tu uwanjani pale, namwambia mwalimu, naomba wale form 6 niitie, naweza kufanya kitu kama hicho. Kuna mambo hapa yamezungumzwa, nimeambiwa walimu na wanafunzi. Kwanza wameniambia tahfidhil Qur'an. Mimi mwenyewe mnajua ndo mwenyewe. Na siku na mimi nitasoma. Sawa? Sawa? Eh? Kwa hiyo hiyo no doubt. Sawa jamani? Hiyo ya tahfidhil Qur'an vipi? No doubt. Kwa hiyo hiyo imepita. Na tutafanya, nyinyi mseme lini, wakati gani. Sawa? Na zawadi nitatoa mimi. Sawa jamani? Manake uwepo wangu hapa, Mheshimiwa mwakilishi hayupo, lakini angelikuwepo. Yuko safarini kikazi, ameenda Pemba, kesho atarudi, lakini mimi nikiwepo na yeye yupo, na yeye akiwepo na mimi nipo. Kwa hivyo hapa mtambue haya nitakayo yakubali yote na yakubali kwa niaba yetu sote, mwakilishi na mbunge wa jimbo hili la Chumbuni. Mwenzangu mpya ndio ameanza this time, na sometimes ni lazima nizungumze Kiingereza, nazungumza na watu, si ndio eh? It is. Eh? Au sio eh? Kwa hiyo maana yake ingelikuwa mkutano wa nje wa wananchi mngesema namna gani, lakini hapa sote ni wasomi, au sio jamani? Kwa hivyo lazima sometimes tu au sio eh? Ndio maana yake Dr. Salmini, na hawajawahi kuniangusha. Mimi nipo huu mwaka inshallah Mwenyezi Mungu akijalia utakuwa 15. Lakini tangu shule hii haijajengwa mpaka imejengwa nimekuwa nikihudhuria zile hafla ambazo zinakuwa zipo kama hii ya graduation. Hii mnanikumbusha tu, lakini si kama lazima mnambie. Sawa jamani? Kwa sababu yule alosema kuhusu graduation yuko wapi yule? Eh? Aliniambia mwaka jana nilitoa ahadi na mwaka huu pia natoa ahadi na hiyo itakayokuja. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie uhai na uzima. Inshallah Mungu atatupa. Kishatupa uhai maana yake na uzima hauko mbali. Au sio? Maana vinaenda sambamba hivyo, au sio? Kwa hiyo mimi nakutakeni wanafunzi wetu, eh? Ondoeni mashaka. Sawa? Graduation ipo, tahfidhil Qur'ani ipo. Na hizi zote tutazifanya mimi na mwakilishi wangu. Tutazifanya mimi na mwakilishi wangu, maana yake tutaziharamia. Mwalimu mkuu, tupe budget, Mnataka mfanye nini na nini, siku gani, basi sisi tutazisimamia, mimi na mwakilishi wangu. Na badala hii nimeambiwa mnaanza kambi leo. Kweli si kweli? Sasa leo sijui inakuwaje, lakini ninachokitaka mwalimu mkuu na walimu wenzako ambao mpo, kambi hii itahudumiwa na mbunge na mwakilishi. Kwa hiyo mwalimu mkuu, kuanzia leo tuambie watoto wakilala, manake usiku wanakula nini, mchana wanakula nini, na wakiamka wanakula nini. Lile jengine la Ramadhani, siku yetu ipo kama kawaida, hiyo haitaki tochi. Sawa? Nyie mtaniambia mwezi ngapi mmeandaa, basi nyie muandae tu siku basi, sawa. Lakini hiyo siku yetu ipo ile ile, ipo kila mwaka, ni utaratibu, sawa. Kwa hiyo ile siku ya kuja kufutari pamoja itakuwepo inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atupe uhai na uzima, lakini hilo lipo na tutalifanya kama kawaida.